Kwa hiyo niliagiza Dar es Salaam nilipokuwa nakagua daraja la Tanzanite, nilipokuwa naongozwa na injinia mwanamama ananieleza jinsi wanavyolijenga ile daraja. Mwanamama binti tu ana miaka 26. Nikatoa maagizo kwamba kuanzia sasa hawa Watanzania ambao wanafanya kazi za ujenzi wa madaraja haya makubwa tuwajue na tutunze takwimu zao. Hawa Watanzania wanaofanya kazi ya ujenzi wa meli tuwajue na tujue, tuwe na takwimu zao, ili na hawa waendelezwe zaidi na wizara husika, na miradi mingine wapewe hawa waijenge. Leo wala wafanyakazi 540 waliojenga barabara kutoka kule mpaka huku, wenyewe si walikuwa wanasimamia tu, lakini tulikuwa tunajenga sisi. Tutashindwaje kujenga kutoka hapa mpaka Chiwindi? Tutashindwa kujenga kwenda Chiwindi sisi? Kama ni kusimamiwa tu, kwani sisi tunashindwa kujisimamia? Tukipata vifaa tunajenga wenyewe. Kwa hiyo kwanza tuwe na takwimu za wataalamu wa ndani na zile sekta zao: barabara, ujenzi wa bandari, ujenzi wa meli, ukarabati wa kila kitu tuwajue, ili hawa waendelee. Baadaye tuwashawishi waanzishe kampuni zao kama alivyoanzisha Songoro, leo anajenga meli, na hao wengine nao waanzishe kampuni za ujenzi wa barabara. Tutawapa barabara za humu ndani wajenge kwa kiwango cha lami. Tunaweza Watanzania.